Mkuu wa wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani, Majid Mwanga, ameiagiza halmashauri ya Chalinze kuhakikisha inatenga asilimia 2 ya fedha za mapato yake ya ndani kwa ajili ya mahitaji ya makundi maalum. Mwanga ametoa agizo hilo Novemba 23 katika viwanja vya Sokoni, kata ya Lugoba, alipokuwa akikabidhi hundi ya shilingi milioni 120 zilizotolewa na halmashauri hiyo kama mkopo kwa vikundi vya wanawake na vijana wajasiriamali katika robo ya kwanza ya mwaka wa fedha wa 2017-2018.
Kama hamjaweka asilimia 2 ya makundi maalum siji, na hizo pesa hazitaenda huko mnakotaka ziende. Kwa lazima tutekeleze maelekezo ya serikali vizuri kwamba asilimia 2 ya mahitaji ya makundi maalum lazima tuipe kipaumbele. Bagamoyo nao wamegawa, lakini hawajagawa asilimia 2 ya makundi maalum. Mwenyekiti wa kamati ya afya, mazingira, sijui na nini, nadhani la kwake, naye alisimamia ule kikao kwamba hili la kwangu nihakikishe kwamba kundi maalum linapata fungu lake, na afisa maendeleo ya jamii unaingia kwenye CMT, hii la kwako, hakikisha kwamba katika mwezi Januari ama Februari, katika kota hii ya pili, mhakikishe kundi maalum nalo wanakuja hapa, tunawapatia makundi maalum, tunayajua. Wako wale ambao wana ulemavu wa ngozi, sio? Wapo Bagamoyo wengi tu tunawajua, sawa, tuwawezeshe ili waweze kufanya shughuli zao nyingine.
Kaimu mkurugenzi wa Chalinze ambaye pia ni ofisa mipango, Mohamed Sume, amesema katika robo ya kwanza vikundi 40 vya wanawake na vijana vitapatiwa mikopo hiyo. Alibainisha kuwa mwaka jana zaidi ya vikundi 50 vilipatiwa mikopo.
Kwa mwaka wa fedha 2017/2018, kwa robo ya kwanza ya Julai Septemba, halmashauri imeweza kutoa mikopo kiasi cha shilingi milioni 120 kwa vikundi 40 vya wanawake na vijana wanaotoka katika kata 15 za halmashauri ya Chalinze. Hata hivyo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, zoezi hili la utoaji mikopo kwa ajili ya kuwawezesha wanawake na vijana ni endelevu kutegemea mapato ya ndani yanayokusanywa na halmashauri yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa vikundi vilivyokopeshwa kwa mwaka wa fedha 2016/17 mpaka sasa vikundi vimeweza kurejesha kiasi cha shilingi milioni 96,980,560.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya Chalinze, Saidi Zikatimu, amesema mikopo hiyo hutolewa kwa vikundi ambavyo vimetimiza vigezo maalum vilivyowekwa.
Baada ya miezi 3 tutafanya kazi hii ili mpaka tunapomaliza mwaka kuhakikisha kwamba wajasiriamali walioko katika halmashauri yetu ya Chalinze wote wanapata mikopo. Halmashauri haina shida ya kupata fedha kuwapa wajasiriamali kwa maana mikopo. Shida iliyopo vikundi vinavyokidhi haja. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wa Chalinze, hasa vijana na wanawake, waungane katika vikundi vyao, wahakikishe wanasajiliwa na wafanye shughuli, waonyeshe shughuli wanazofanya. Halmashauri haina shida ya pesa za kuweza kuwapa hao watu kama
Wajasiriamali nao wakaeleza jinsi wanavyonufaika na mikopo hiyo.
Nashukuru sana kwa siku ya leo kwa kikundi chetu kwa kupata hundi ya milioni 2, na nishukuru halmashauri kwa ajili ya kutuchagua kama wamama ambayo ya kuinua kikundi chetu katika uchumi. Pia ninatoa ushauri kwa mama wengine waweze kujiunga na vikundi ili waweze kuinua vikundi vyao katika mazingira tunaishi ambayo ya vijijini.
Tuna shughuli ya kufyatua matofali, shughuli yetu, na tumeomba mkopo wa halmashauri, tumepokea mkopo wa milioni 3 kutoka halmashauri ya Chalinze. Naomba vijana tu mkusanyike, muwe kama sisi, muunde vikundi na mfanye kazi za vikundi na muombe mkopo, mtapatiwa kama sisi tulivyopatiwa.